Alafu najua pia ni kwa, I think niko naambia hata hapa kwa podcast sasa sisi 'cause mi natoka masaid za Ocha ni Kisumu.
Mm. Mm.
Sasa Kisumu inasemekanaga watu wakienda Mombasa wamepotea, hawarudiki.
Mm. Hata kwetu you guy.
Asema majini sio.
Yeah, si majini ati wasichana, ati msichana wa Costa na ana wiggle waist hivi, mjaluo anapoteza rada jo.
Eh. Oh. Sasa ona hivyo vitu fulani ambavyo Waswahili sasa vitu kama hivyo yani wanafunza watoto wao wa kike kama unakuwa ile ama unaenda kuolewa, yasemekana lazima uitiwe mama fulani anaitwa kungwi.
Mm. Mhm. Mm.
Yeye anafaa anakufunza wewe kama mwanamke jinsi ya
Furahisha.
kumnani mume wako ya
Yeah, ataitwa kungwi.
Kuridhisha kungwi.
kungwi.
Yeah, okay.
Yeye sasa anakufunza hivi ndo mwanaume anafaa kufanyiwa hivi ndo yani mimi nilielezwa pia.
Yeah.
So nikasema kwa nini yani si ati kwamba ni matusi, yani kwamba anafundishwa matusi, ni kwamba anafunzwa yani pia ndo ule mume wake akifanya maybe atasikia poa yani na
Yeah, sinajua tunaelewa. Yeah.
Mm.
atabakia na yeye na penzi litakuwa ile tight. So hizo ndo vitu huwa wanafunzwa.
Mm.
Ndio maana watu wengine utapata demu kama aweza kufanya vitu kama hivyo, umeenda ukajipata umekwama huko, maybe ni hizo mafunzo walipatiwa mademu. Unaweza pata demu ameachwa na mume wake, wewe ukamwangukia akakuonyesha vitu kama hivyo, utarudi tena Nairobi mzee.
Oh, okay. Oh. Yeah.
So ni vitu kama hivyo yani.
No, 'cause Ian natoka ni Kiambu.
Eh.
Kiambu.
Kiambu dem ni zile za kifo cha mende. Alafu apart from kifo cha mende unasema alifunzwa na gui.
Okay.
Yeah.
Eh, okay.
Oh, okay. Hiyo nini? 'Cause nasikiaga hizo story za Coast ati kuna age dem akifika anafundishwa hizi vitu.
Mm. Mm.
So kungwi anafaa kuwa ni anti yako, ni nani?
Hapo ndo sijaijua, lakini najua ni mtu mzima ambaye yeye anajua hizo vitu.
Mm.
Kungwi anaweza kuwa sijui ni mtu yote mzima ambaye amekuzidi umri sana. Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause hii historia ya kifo cha mende hiyo ni inatumika na Waswahili pia, si ndio? Hiyo kusema hiyo style.
Kifo, yeah, ni neno ambalo nalijua nishalisikia, lakini sijui ati ni mtu yote anaweza litumia, si ati kwamba anatumika na, lakini kifo cha mende ni kama tu slang yani kutumia kusema hiyo style hiyo.
Kuonyesha dem. Dem hakuna chochote na kitu anadu.
Kifo cha mende huyo.
Kuzaja mende ukaaga hivi inashindwa kurudi.
Mm.
Oh, okay.
Hajui yani manjonjo. Hiyo inamaanisha yani huyo atakupa tu kifo cha mende, utapata utamu wote.
Mm.
Nasikia
Majonjo ni mastyle, huh?
Yani mastyle, yani akikupa akimaliza kifo cha mende, arudi kifo cha umbwa, arudi kifo cha
Yeah.
Yeah, kifo cha umbo,
yani vote yani.
Dogi zinadai. Okay.
But ile za kwa dogi za kwa. Oh, okay. So uko na sawa sawa Kiembeni sasa hizi ni estates watu wanaishi.
Ni place ambayo ilikuwa ya uptown uptown kidogo.
Oh, okay.
Mm.
Alafu nini vyakula sa vile zinadishiwa hapo, 'cause najuaga like the standard Nairobi meal ama Kenyan meal ni ugali lazima ikue.
Mm. Aha. Yeah. Na nyama choma kachumbari.
Yeah. So huko Coast ugali?
Huko sasa ni variety, yani vitu kibao. Kuna chapati marago ya nazi, kuna wali wa nazi, kuna wali wa mafuta, kuna pilau, kuna biriani, kuna sijui, yani vitu kibao yani.
Because biriani ndo nashindagwa nayo.
Sana yani.
Hiyo chakula vile wafurahisha, si unaona iko na mafuta mingi sana.
Mm.
Lakini nafurahi pia saizi nadhani hiyo culture ya Kiswahili pia wa Nairobi wameanza kuipenda. Huku naona kuna kuaga na hizi restaurant nyingi sana za Kiswahili.
Mm.
Yeah, Swahili dishes.
Yeah, yeah, ziko kibao sana.
Mm. Malindi dishes.
Kwa sababu pia mahitaji hivyo vyakula na huku maybe hakuna watu wanaweza kuvifanya.
Mm.
So lazima pia sisi tuje huku pia tu.
Yeah, mbaki umecheki. Na nini Mombasa, Tanzania tofauti kwa wapi?
Mhm. Yeah.
'Cause unaona gani kama mko na very similar cultures like hizo, lakini kwa sure mtu yuko Coast anaonaga tofauti kubwa sana.
Aha.
Like Nairobi, Mombasa, Dar es Salaam.
Yeah, true. Mtumbea huwa haoni hiyo tofauti sana, ni Mtumbea maybe ametokea huku Nairobi ama bara kokote kule.
Yeah.
Lakini Mtumbea ameishi Coast na Mtanzania, sisi mimi na Mtanzania sasa tupatane hivi tutajua wewe ni MTZ au atajua wewe ni watoka Coast wewe mpwani wewe. So atajua kwa sababu hatuongei sawa. Kuna sisi uongeaji wetu na wale tofauti sana.
Yeah.
Hata wale kuna time nilienda TZ nikiwa kijana tu bado. Nikiongea wale wanashangaa pia wakuta huyu ongea vipi huyu?
Mm.
Sasa Mimi pia sielewi naongea vipi na naona tuko sawa yani. So tuko na utofauti I think, lakini sijajua tofauti yao ni gani yani.
Yeah.
Yeah.
Kunajuaga ile yao ya R na L.
Hao wana hiyo kitu na si hatuna kule Coast hiyo.
Oh, but sasa nini kuelewana, lakini mnaelewana kabisa like Kiswahili sanifu.
Yeah, kabisa kabisa, yeah.
Oh, okay.
Kabisa.
So TZ ulienda lastly when? Nini hiyo time mara ya kwanza ulienda ukiwa how old?
Oh, mara kwanza ilikuwa 202. 202 hiyo nilikuwa miaka ngapi? Mimi nilizaliwa 94 mpaka 202.
Oh, 8.
Yeah, hiyo miaka ya.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu baadaye ukaishia saizi ukiwa Masauti ushaenda.
Nilienda kama mara mbili nikiwa mdogo, alafu sasa nikiwa Masauti nimeenda kama mara tatu ya.
Yeah.
Mara tatu ya.
Oh, okay. Nini wapi? Bongo to Dar es Salaam.
Dar es Salaam, nikaenda Arusha, afu tena nikaenda Dar es Salaam.
Oh, okay.